Tuko uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo kuna mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs kufuzu hatua ya makundi. Simba yuko kifua mbele kwa goli 3-0 mpaka hivi sasa. Jana Young Africans ameshafika hatua inayofuata, Singida Black Star, Azam FC. Leo ni zamu ya Simba. Niko na Uchebe, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kaka kwema?
Kwema tu. Alhamdulillah, tumekuja hapa leo na furaha, tumekuja na kauli yetu mbiu, hatujaridhika. Yaani Simba hatujaridhika kabisa.
Hamjaridhika?
Yaani yale magoli tunaona ni machache kweli, kwa sababu ukiona kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwategemea wakaanza ile mechi, lakini walikaa benchi na alafu tukashinda goli 3. Unamwona Yusuf Kagoma alitoka alianzia benchi. Ulimwona Jonathan Sowah alikaa benchi. Umeona, ukamwona Kibu Dennis alikuwepo benchi. Ukamwona, umeona na Alassane Kante, umeona yeye ndo hakucheza kabisa, na tumeshinda 3 ugenini. Sasa tukaona bado hatujaridhika. Yaani wale ni watu wa kuwapiga leo 12 au 10 katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ukatili huo. Kama goli la mama linatia motivation zaidi.
Yaani sisi ndugu yangu, pamoja na goli la mama, lakini sisi ni timu ambayo ni timu ya mpira na tunajua umuhimu wa mpira. Tunataka tuweke rekodi. Umeona katika michuano hii tunataka tuweke rekodi kwa sababu ni timu ambayo ni kila mwaka inakuwa na kila mwaka inakuja na surprise nyingine. Kwa hiyo Simba kama Simba, hii ni michuano yetu. Hii sio ligi ya NBC, hii ni michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo michuano ya klabu bingwa huwa tuna mifumo yetu ya kucheza, huwa tuna morali zetu za kufanya. Kwa hiyo mimi naamini leo nitakuwa ni siku ambayo maalum kabisa. Tumeona Azam na Kemkem Azam kashinda goli 7, umeona jana Yanga kashinda goli 1, umeona Jaki goli 2, umeona Singida kashinda goli 3.
Goli mbili jana.
Leo hii tunataka tuweke historia ya sisi kuwa ni baba lao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo mnataka kuvunja rekodi ya Azam.
Kwa hiyo tunataka tuvunje rekodi ya Azam walioweka jana. Sisi tunataka tupige zaidi ya zile goli 7 ili mashabiki wa Tanzania watujue kama sisi ndio Simba ya kimataifa, ndio Simba ambayo tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa wa barani Afrika.
Mashabiki wa Simba jana, mashabiki wa Yanga jana baada ya mchezo wakawa wanasema, walikuwa tunazungumza nao bwana, kwamba walizani hatutatoboa, tumetoboa sasa limewashuka.
Sasa wametoboa kwa mbinu gani? Wao wamezulumu goli. Umeona, wamezulumu goli. Na niwaambie lile goli waliowadhulumu wale Rivers jana, Silver wale. Silver Striker wale wadhulumu ile goli litaenda kuwahukumu katika michuano ya kimataifa katika hatua za makundi. Litaenda kuwahukumu. Kwa sababu gani? Kama leo wanavyohukumiwa na Prince Dube walivyomuiba mchezaji kutoka Azam, Azam hawakuridhika. Leo Prince Dube anaomba sabu, kila anapolifikia lango anakosa magoli. Ile ni dhambi ambao Yanga waliichuma kwa Azam. Sasa goli la jana kwa sababu walizulumu litaenda kuwahukumu katika michuano hii ya klabu bingwa katika hatua za makundi, na utakuja kuniambia yani mapema tu.
Kwamba jana wamedhulumu goli.
Jana goli clear kabisa, pamoja na kufanya uchei wao, moshi ulitanda, walichoma irizi zao, wakachoma tunguli zao, wakachoma sijui nini, moshi ulitanda uwanja Benjamin Mkapa, yani mpaka ikawa mashabiki sisi mashabiki tuliokuja hapa jana nilikuja, ikawa hata kuonana hatuonani, waandishi wa habari wanakimbizana, yani mpaka ikawa sasa hatuelewi kipi kinachojiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbe ni irizi tu walichoma kule nyuma. Sasa jana waliwadhulumu wale Silver, umeona striker goli lao. Mimi nakwambia litaenda kuwahukumu katika michuano hii katika hatua za makundi. Wewe subiri tu.
Mwitiko wa leo tunaona ni mdogo sana Uchebe, ama mimi macho yangu tu.
Macho yako tu, macho yako tu ndugu yangu. Mashabiki wa Simba kwanza wako huku wanatumia kwanza. Huwezi kuja tu uwanjani ukaingia, lazima ushibe.
Wanashiba kwanza
Mechi saa 10, umeona? Wote tumekuja hapa, umeona watu wameingia katika mahoteli mbalimbali, wanakula wanashiba. Sisi sio kama wao ndugu yangu. Yaani jana pamoja na bure, lakini kuna mashabiki wengine waligoma pia kuja uwanjani mpaka wapikiwe pilau. Sisi tunakula wenyewe, umeona. Na pia hizi hoteli za pembezoni zote zimejaa. Kwa hiyo tukishamaliza kula ndo tunaingia uwanjani. Wao huko nje, lakini uwanjani saizi mashabiki nusu tayari washaingia, wengine wako nje hapa, wengine ndo wanakuja na magari. Kwa hiyo uwanja mimi naamini by saa 9 kamili, saa 9:30 uwanja utakuwa full house. Tena hii sio bure ndugu yangu.
kama mkifanya.
Kwanza usifananishe jana na leo. Jana mpaka wanafunzi wa shule walikuja hapa. Wanafunzi wa darasa la 5 la 6 walikuja. Sasa ukija ukichukulia ya jana na leo itakuwa mimi naona katika uandishi wako wa habari hauko sahihi. Jana ilikuwa ni bure. Yaani jana ulikuwa unasombwa tu kwenye magari. Unaingia kwenye gari twende kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Yaani vile kama mkutano wa siasa tu. Kwa hiyo Jana usifananishe na leo. Leo mtu kaja na nauli yake, kaja na kiingilio shilingi 5,000. Sasa muangalie mshabiki wa Yanga jana, katumia hata shilingi 4,000 jana. Yaani mpaka anatoka uwanjani hata 4,000 hajatumia.
Hata kama anatoka mbali.
Bure, yani magari yalikuwa anasomba watu na afu ukija hapa ni bure. Sasa unasemaje?
Kumbe walipewa mpaka usafiri.
Mpaka usafiri. Mimi kule Kigamboni makosta maichi alikuwa analeta watu hapa. Sasa wewe unaposema jana na leo ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe ningesema kwa mfano Simba haijawahi kufanya, lakini Simba waseme tu leo bure. Mimi nakwambia, yani huko majumbani wezi watafaidi, kwa sababu hakutobaki hata mtu mmoja. Wote watakuja uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu familia ya Tanzania, wananchi wa Tanzania wengi wao asilimia 80 ni mashabiki wa Simba, na katika asilimia 80 iliyobakia asilimia 20, asilimia 10 ni wapenzi wanaipenda Simba. Yani asilimia 80 ni mashabiki, yani kindaki ndaki, na ile asilimia 10 wao wanaipenda tu Simba. Kwa hiyo Yanga ni asilimia 10 tu.
Umemuona kocha wao Pedro, kocha mpya jana amemtambulisha.
Hamna kocha pale ndugu yangu. Kocha hajafundisha, hajawahi kufundishwa hata klabu moja. Katika historia zake nimeona amedumu katika mechi 62. Katika mechi 62 umeona ameshinda mechi 22. Umeelewa eh? Amedraw mechi 27. Umeona? Yaani kushinda mechi 22, kudraw mechi 27 na amefungwa mechi 13. Pana kocha pale. Wewe angalia hizi takwimu. Kashinda mechi 22, kadraw mechi 27, kafungwa mechi 13. Sasa ukiangalia hizi 13 na ukiangalia na 27, umeona unapata ngapi? 40 eh? Umeona? Sasa katika mechi 62 hizo, umeona mechi 40 kafanya vibaya. Mechi 20 ndio kafanya vizuri. Kuna kocha hapo? Yaani hata nusu hamna.
Lakini anaweza kaamkia sasa Jangwani.
Anaweza nini ndugu yangu? Usinishakupa takwimu. Takwimu nishakwambia kasimamia mechi 62. Katika mechi 62 kashinda mechi 22, katoa draw mechi 27, kafungwa mechi 13. Ukiangalia mechi alizoharibu ni mechi 30 na 40.
Ni nyingi.
Ni nyingi kuliko alizofanya vizuri. Sasa kuna nini tena hapo? Na kati takwimu inaonyesha. Kwa hiyo pale wamepigwa tu. Yaani ule foil wamemuonea tu. Ingebaki yule foil wakafungia chips na pilau basi.
Sasa wanavyozidi kufukuza makocha ndio mnavyofurahia nyie sasa kwamba mnatengeneza utawala wenu vizuri.
Si utawala wetu umerudi. Utawala wetu umerudi, wala sisi hatumwangalie.
Moja kwa moja.
Sisi utawala wetu umerudi. Na msimu huu ndugu yangu, Simba tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana.
Unapotizama Young Africans wamefuzwa hatua ya makundi, Azam, lakini Singida Black Star na nyie tayari mshatanguliza miguu ya kutosha tu mbele. Leo mnakwenda kutamatisha ratiba. Kuanzia sasa hapo kwenye makundi, unamwona mtani wako akiondoka kwenda robo finali kama ambavyo mara nyingi umefanya ni mazoea yako.
Kwanza Simba ndio klabu ya kwanza kufuzu katika hatua makundi kwa Tanzania katika vilabu vyote. Lakini katika hatua ya makundi Yanga siendi kumpa nafasi kwa sababu kutokana na kiwango chake alichokionyesha katika hatua hizi za awali ni kiwango duni kabisa. Lakini pia Yanga ukiangalia profile yake katika michuano ya kimataifa hana profile nzuri. Kwa hiyo ukiangalia katika makundi mimi Yanga siwezi kwenda kumpa nafasi ya kwenda kufika robo finali. Lakini ukiangalia Simba miaka yote aliyoingia katika hatua ya makundi hajawahi kutolewa katika hatua hizi. Yaani yeye kutolewa kwake ni robo finali. Kwa hiyo Simba kuini katika hatua za makundi ana asilimia 99.9. Yanga kuini katika hatua za makundi ana asilimia 22. Kwa hiyo Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti. Azam nadhani siwezi kumpa dhamana kwa sababu hata hiyo kupita kwenyewe naona ni mipango tu, ni mipango. Yaani KMKM na Azam wametengeneza tu mipango. Bwana wewe nipe hizi, wewe nifunge magoli mengi, hii hela ya mama nipate mimi. Alafu mimi namwambia mama kuna baadhi ya mechi zingine aache kutoa hela kwa sababu ni mipango tu. KMKM na Azam wamepanga tu. Nifunge goli 7 na afu hela nipate mimi, wewe uende makundi.
Hela nichukue mimi.
Ndicho kilichofanyika pale. KMKM wewe tangu ile afungwe 7 na Azam.
Kumbe
Sasa kuna timu zingine mama hizi hela bora siwape. Yaani mtu anakuambia nipige 7, nipige 8. Hela nichukue mimi, wewe uende makundi. Ndio kilichofanyika Azam na KMKM, hakuna chengine.
hakuna kingine. Kaka, shukrani sana kwa leo.
Hakuna chengine hata siku moja. Asante.